Mpendwa, naja tena kwako kukuletea video mpya hii. Video hii ina kusudi la kukusaidia, kukupa amani moyoni. Sababu gani? Sababu nimeona umesumbuka sana na maneno ya watu. Walisema, walinisema, walinitangaza, mtu kakusema, afu ile imekuchanganya sana. Lakini leo nataka nikwambie, acha maneno ya watu. Wewe fanya kile unachoona chema moyoni mwako. Watu huwa wanasema, lakini wewe ndio unajua nini unachokifanya. Usijifanye wewe peke uwe mchezaji ama mwigizaji na peke yako uwe mshabiki. Kwa Kifaransa tunasema uwe joueur na uwe observateur, haiwezekani. Au uwe spectateur, haiwezekani. Kama ni joueur uwe joueur, kama ni spectateur uwe spectateur. Kama uko mwigizaji uwe mwigizaji, na kama uko mshabiki uwe mshabiki. Washabiki acha waseme, lakini wewe fanya kile kinye unajua, kile unachokijua ni chema machoni pako. Nakwambia gusa kichwa chako, sema kichwa changu sahau maneno yote ambayo watu wanasema kwa ajili yangu. Kichwa chako kisahau kila kitu ambacho watu wanasema kwa ajili yako. Uwe na amani moyoni. Maneno ya watu yasikusumbue. Maneno ya watu yasikufanye upoteze malengo. Kaza kile ambacho nakijua moyoni mwako ni kweli. Endelea. Mimi ni mtumishi wa Mungu na ninakutia moyo. Mungu akubariki. Ukitaka kuendelea kusikia mafundisho yangu, ingia kwenye YouTube, uandike Justin Useni, utapata mafundisho mengi. Na ikiwa unahitaji kusambaza video hii, uisambaze na wengine watabarikiwa. Waachane na maneno ya watu. Mtu atasema asubuhi na usiku atalala. Mtu atasema leo na kesho atasahau. Fanya kile Mungu anataka wewe ufanye, na Mungu akubariki. Amen.